Watu wengi walishaanza kwenye vyombo vya habari, kwenye media hapa kusema kwamba Simba anajivunja. Sisi hatuwezi kujivunja wakati huku tumekuja na furu mziki, na nilishawaambia watu tunataka kupiga ndege wawili kwa jiwe moja. Lazima Simba ingie fainali, na huyo aliotangulia mpinzani wetu na sisi ndio tunamtaka. Alikisasi haki tulishacheza ligi NBC walituleta hapa na matokeo yake tukawafunga goli tukakataliwa. Sasa tumesema tunakwenda kucheza, lazima tushinde na lazima tuingie fainali. Kilio chetu Mwenyezi Mungu atusikia, tumeingia fainali na tumewafuata wale ambao tulikuwa tunawahitaji. Kwa hiyo hii tunasema haiishi mpaka iishe. Tarehe 29 tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja hapa na Dar es Salaam. Tarehe 29 hapa, tarehe 3 Dar es Salaam. Hapa Yanga na Afrika hawatoki kwa mziki wa Simba.
Hawatoki hapa New Amaan ambapo mlicheza mchezo ule wa ligi.
Hawatoki hapa. Tulicheza mchezo wa ligi na baadaye ikatokea figisu figisu, tuliwafunga wakakataa goli. Sasa tunasema hivi, tumewataka tena, maana sisi ndo tumewafata. Wao walitangulia, sisi tukasema tunawafata. Hapa wakatae tena goli lingine siku ya tarehe 29. Tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Tarehe 29 tutapiga hapa na tarehe 3 tutapiga Dar es Salaam.
Yaani kwamba anafungwa huku Muungano na anafungwa ligi kuu.
Tunapiga Muungano na tunapiga ligi kuu. Hatumuachi hata kwa nini kaingia kwenye mdomo wa mamba. Hapa sio nasema ni kwao. Mantinamus Bentinamus. Sasa hapa ni kwetu kuliko wao. Tunawafunga hapa na Dar es Salaam.
Mbona kama mnawatamani sana, mna hasira nao hawa?
Tuna mpira mkubwa, tuna wachezaji bora kama hivi leo umeona. Kuna wachezaji wengine hawajacheza. Wakina Ruemba hawajacheza, Shomari Kapombe hajacheza, Libasse Gueye hajacheza, golikipa wetu namba 1 hajadaka. Wote wanasubiria dabi. Yaani leo tumeingiza anjamu anjamu, lakini balaa umeiona.
Ni kama mlijua mtakuwa jana mtakuwa na dabi mbili katika huku Muungano na kule Dar es Salaam hivi.
Hiyo tulikuwa tunaamu nao toka muda mrefu, ndio maana hatukuacha Dar es Salaam hata mchezaji mmoja. Tumekuja na wachezaji wote waliobaki labda kule majeruhi. Wote waliokuwa wazima tumekuja nao, sababu tulikuwa tunahitaji tuingie fainali na Mungu akipenda kombe tutarudi nalo.
Kombe mtarudi nalo mbele ya watani wenu ambao pia wanahitaji kulitetea.
Tena kwa mziki huu watani wetu wanalala mapema tu.
Ah bwana wewe.
Asubuhi tu.
Kwa nini?
Tunawalaza.
Kwa nini?
Asubuhi tuna mziki mkubwa, tuna bora ya wachezaji kushinda wao. We mwenyewe umeona leo paka wale wanaomba maji ya kunywa. Mziki tuliwapelekea Mziki ni wa moto.
moto. Moto ulikuwa wa moto.
Sasa ule mziki wanakutana nao da Young Africa.
Unadhani itakuwa ni fainali ya aina gani ukizingatia mara baada ya mchezo huo wa fainali pia kutakuwa na dabi nyingine pale Dar es Salaam?
Fainali itakuwa bora bora bora. Hakuna fainali inakuaga nyepesi. Fainali hakuna inakuaga ambayo unafikiria kama kuna fainali nyingine Dar es Salaam. Tunamalizana hapa Zanzibar, fainali kubwa, mpira utapiga mkubwa, mpira utapigwa kuheshimiana na tutawafunga na tutarudi tena Dar es Salaam ili wajiulize tena kwa mara nyingine tumefungwa fungwaje Zanzibar.
Asante sana.